Nguvu ya kuficha. Kuficha ni nini? Kuficha ni kukiweka kitu katika hali ya kutoonekana. Kuficha ni nini? Najua kuna wengine bado hawajapata, bado wana wengi. Nimesema kuficha ni kukiweka kitu katika hali ya kutoonekana. Hiyo ndiyo maana ya nini? Kuficha. Na nimeleta ujumbe huu, naomba nieleweke vizuri. Namaanisha kuficha vitu vizuri, sio vitu vibaya. So umezini huko useme asante Yesu, na mimi nilikuwa nataka nikaseme kwa mchungaji, umekuja ujumbe nifiche, sisemi. Sio hivyo. Umeanguka, umefanya kuna vitu vibaya vibaya, ni vizuri useme kwa kuhani hapa ili aweze kukupa ushauri wa kiroho. Mimi namaanisha vitu vizuri, utanielewa. Amen. Mimi ni mwalimu lakini ni mhubiri. Mara nyingi ninapokuwepo kanisani ninamsihi sana Roho Mtakatifu anisaidie kufundisha, kwa sababu nyinyi mnalishwa kule kwenye mimbari, kule kwenye mikutano tunawatisha watu, usipookoka kesho utakufa. Akija humu tunamwambia ishi maisha matakatifu au utakufa. Haleluya jamani, amina. Lengo na shabaha ya kujifunza ujumbe huu, nimeweka shabaha moja. Nimeweka shabaha moja. Ni kuwataka Wakristo wasiwe na tabia ya kuweka kila kitu wazi. Ni kuwataka Wakristo wasiwe na tabia ya kuweka kila kitu wazi. Amen. Namaanisha si kila kitu unapaswa ukiweke wazi. Si kila kitu uwaambie watu. Kuna watu wengine sio wazuri. Haleluya. Umepeleka application zako kwenye kampuni fulani, CV yako imekubalika, umeambiwa mwezi wa 8 tarehe 1 ataanza kazi. Wewe basi kila mtu unamwambia, hujui huyo unaomwambia ana nguvu kiasi gani ya kukuharibia. Ndicho ninamaanisha. Unanielewa elewa kidogo eh? Bwana mkubwa apewe sifa. Kijana, umeona binti unataka kuoa. Haleluya. Umeapproach binti na yeye tayari amekukubali, uchumba baridi. Ushampigia babu yako Sumbawanga. Wakati huyo babu yako Sumbawanga, huyo bibi yako alimchukua tu kienyeji. Alafu wewe unataka kufunga ndoa takatifu madhabahuni, na mizimu na miungu ya kwenu huko Sumbawanga haitaki hizo ndoa. Unafikiri nini atafanya? Umeshapata jibu, si ndio? Kwa hiyo si kila kitu mtu wa Mungu kukiweka wazi. Haleluya. Unaona kuna dalili ya kuvuna mamilioni ya fedha. Subiri kwanza, usiseme, acha waone tu. Haleluya. Waone umenunua Vanguard, gari zuri la kisasa iko hapo, si ndio? Haya mbichi kabisa, namba E. Haleluya. Yaani vitu vingine watu wanatakiwa tu wavione. Haleluya. Wavione, si kila kitu. Nguvu ya nini? Ya kuficha. Hebu tusikilize utangulizi. Asante Yesu. Naona unanielewa. Nimesema takomaa nayo hii madhabahu hivyo hivyo. Haleluya. Watu wengi wameharibu mafanikio yao kwa kushindwa kufahamu nguvu ya kuficha vitu. Wameharibu.
Haleluya. Wameharibu mafanikio. Ndoa nyingi zimeingia kwenye migogoro kwa sababu ya wanandoa hawana tabia ya kuficha vitu ndani. Uchumba nyingi zimevunjika. Sijui kama nimetumia lugha nzuri, mtoto wa watu. Uchumba nyingi zimevunjika. Lakini ukiangalia sababu ya kuvunjika hizo uchumba, hawa wenyewe hawakuficha. Amen. Haleluya. Nikasema wengi wamewaambia siri maadui zao pasipo wao kufahamu, na ikawa ndiyo mwanzo wa mafanikio yao kuharibika. Wakati mwingine unapoongea ongea, yule unaomwambia afadhali umwambie mpendwa mwenzio, tena ujue ana nguvu ya Mungu, yeye atasema rabasheke, asante Bwana kwa kumwambia. Lakini mimi siamini kama sisi sote humu ndani tuko vizuri katika roho, kwa sababu mimi naonaga pale kanisani binti akiolewa, mabinti waliobakia shangilieni jamani, wenyewe wamekaa tu wamenuna, hilo ni chaguo la wenyewe, wapigi makofi, wametulia tu. Naambia ombeni. Haleluya. Yaani inamaanisha hivi, kuna watu wameharibu maisha yao, na chanzo cha maisha yao kuharibika ni ile tabia ya kusema sema. Mwambie mwenzio, si kila kitu uongee. Mwambie, msaidie, mwingine anasinzia hapo. Mwenzio feni linampuliza, mwambie tena, mtikise kidogo. Si kila kitu. Amen. Baba mmoja alimwambia mwenzie, bwana, unaona ili eneo nataka nifungue genge kubwa sana. Nimefanya uchunguzi huko, hawa watu wananunua vitu mbali sana. Kwa hapa nikiachia genge hapa, nyanya, vitunguu, nazi, kila kitu, mazagazaga nikijaza, nitauza hapa, nitatengeneza hela. Kumbe yule anomwambia ni adui. Wakati yeye anajipanga sasa aende akalipe, anakuta kuna genge kuna genge kubwa hadi Kamongo, yule samaki aliyenuka vibaya yuwapo pale kile, na watu wamekaa. Anasema nani huyu? Yule aliyomwambia kajificha ficha, mwisho wa siku kakuta yeye ndo anapima dagaa la nyama nini, anamwambia rafiki yangu, imekuwa hivyo. Vipi, umeshaanza kupata kitu kidogo eh? Umeanza kupata kidogo eh? Kwa hiyo ficha. Amen. Nikasema lakini kuna baadhi ya Wakristo wanapokaribia kupata mafanikio, mambo mabaya yanatokea na kujikuta wamefeli vibaya. Hii hali hata mimi ilishawahi kunikuta miaka ya nyuma. Nipata rafiki yangu Mkenya mzuri, tukapanga biashara nzuri. Kabla Bwana hajanisemesha na mimi nilishapataga shida hii. Biashara nzuri sana tuifanye pale Namanga. Amen. Sasa nilipokuwa nimesema sema, nimeongea ongea, yule bwana hata sijui namba yake ilipotea vipi mpaka leo. Kwa ni biashara nzuri sana pale mpakani Namanga tuifanye. Kwa hiyo nikajifunza kumbe kuna kuficha. Amen. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna wengine mpo hapa na hii hali imekutokea kabisa. Unaona sasa ni wakati wa kupumzishwa, ni wakati wa kununua kiwanja na kujenga nyumba, ni wakati wa kutulia sasa, ni wakati na mimi sasa 800,000, milioni, milioni 3, 4, 5 ni jambo la kawaida kwa hali hii inapokwenda. Ukawaambia watu wawili watatu wanne, ghafla ukaona ule muujiza umesimama Chap. Kuna watu wanatumiwa na shetani, kazi yao kupindua. Wewe ukionyesha hivi, yeye anapindua. Wana nguvu. Amina. Na tulipokuwa wavivu wa kuomba, linapinduliwa. Amina. Linapinduliwa. Unarudi tena kule, kodi ya nyumba 30,000 kwa mwezi, 50,000 na kusumbua. Yaani unaishi kama bundi. Ha? Sasa leo nimekuletea hii kitu hii. Anza kuficha vitu vyako. Haleluya. Wangapi wameanza kuelewa kidogo? Yes, anza vitu vyako, usimwambie mtu. Haleluya. Kuna binti yangu ni mpishi pale kanisani. Pika nini, hata shughuli za pale za harusi pale tunampa hizo tenda nini. Akaja mtu akamwambia unafanyaje fanyaje? Yeye akamwambia kila kitu. Sema bwana, nina kashele kangu kakomunio pale, naomba uniazime vyombo vyako. Kumbe anachukua vile vyombo anaenda kuviloga. Mungu atusaidie sana. Akawa apiki tena na mvivu wa kutoa fungu la kumi. Tumeita hapa fungu la kumi, wengine mnang'aa macho tu, ni wachache wamekuja. Hali ya hewa inaharibika. Fungu la kumi njoo. Yaani kuna wengine ni majizi. Yaani nitamke neno la kukukera kweli kweli, ni majizi kweli kweli. Yaani mpaka mnamwibia Mungu. Si Mungu mwenyewe anasema ananibia. Yaani wezi wako. Sasa nyie ambao mnamwibia Mungu, mnafanya kazi, mnapata hela, mtoe fungu la kumi. Tumalizane hapa hapa. Amen. Utayaona tu magari ya wenzako. Wewe utabaki, ikifika mwisho wa mwezi, leta kodi yangu, toka. Leta kodi yangu, toka. Ukimwona baba mwenye nyumba tena mpagani, unaanza kujikunguta makali. Shikamoo baba, ndio. Nafikiri Magufuli angefufuka angeona. Unajisemesha semesha ili asahau. Mitano mingine ya mama. Na kuona mzee umechangamka vipi, umekunywa supu. Yaani unamzugazuga mzee. Haleluya. Hatari sana hii. Kwa hiyo ficha. Kwenye utangulizi nikasema kama wewe ndiye unayempa adui siri zako, tarajia kushindwa wakati wote. Kama unampa adui, yani msema sema ovyo. Sisi kwetu tunasema pakanywa. Yaani wewe unapenda kuongea sana. Haleluya. Sisi kinyumbani kule wa Makonde tunasema pakanywa. Aje? Pakanywa. Yaani huyu mbea sana. Ana maneno maneno mengi sana. Huyu unazungumza zungumza. Mwambie mwenzio usiwe pakanywa. Ongea Kimakonde kwa leo. Haleluya. Umemwambia vizuri. Haleluya, haleluya. Asante. Nini maana ya nguvu ya kuficha? Ziko kama sita hivi. Naomba nikupatie zote. Yaani kuna watu hawawezi. Kuna msemo duniani unasema friji alifanya nini? Kumbe hadi Kigamboni upo. Yaani friji alifanya. Asante sana bwana, eh? Nini maana ya nguvu ya kuficha? Maana ya kwanza nimesema ni nguvu ya kujizuia kusema siri ambayo wengine hawapaswi kuijua. Nirudie. Nini maana ya nguvu ya kuficha? Ni nguvu ya kujizuia kusema siri ambayo wengine hawapaswi kufahamu. Ni nguvu ya nini? Ya kujizuia.
Ni nguvu ya kujizuia. Maana ya nguvu ya kuficha, nimesema ni nguvu ya kujizuia kusema siri ambayo wengine hawapaswi nini kufahamu. Na hapo ndio utakuwa Mkristo sawa sawa. Yaani kuna Wakristo wanatoboa hadi siri za kanisani kwao. Haleluya. Kwa namtenga kijana mmoja aliniuzi sana pale kanisani, tongoza wanawake mabinti karibia 9. Katafuta ushahidi, mimi sikurupuki. Katafuta mabinti zangu, vipi? Anataka kunioa. Vipi? Kaniitia tukale kitimoto na ndizi. Vipi? Kaniambia nioge vizuri. Vipi? Kaniambia nipige picha nikiwa nimevaa night dress. Vipi? Nikamtenga. Haleluya. Sasa wakati namtenga, kuna mtu kumbe anachukua simu, anachukua rekodi. Alafu baadaye katupia mtandaoni. Nasema hii ni siri ya kanisa. Haleluya. Sasa mnataka tumemwajibisha ili arekebishike. Sasa wewe unatoa siri. Kuna mambo yanafanyika hapa hatakiwi hata mzee Sanga kule ajue. Haleluya. Ni ya hapa, japo ni babu yenu. Bwana asifiwe sana. Mwanae ndo amwambie kuna nini kimetokea hapa, sio wewe msemaji. Haleluya. Bwana mkubwa pewe sifa. Kuna watu hapa tuko tofauti. Kuna mwingine amepata uvamizi wa nguvu za giza, wakati tunaenda kuachilia maombi anaanguka chini, anatapika, alafu anasema ni baba mkubwa. Sasa wewe unamfahamu babake mkubwa, unanyanyua simu unaanza kupiga, umetumwa. Haleluya. Sio kitu kizuri. Mtu kapigwa na mapepo, katamka mambo yake hapa nini na nini, tunakemea pepo linaondoka, tunanyamaza kimya, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo jifunze, ni nguvu ya kujizuia kusema siri ambayo wengine hawapaswi kufanya nini? Kuifahamu. Namba 2, ni uwezo wa kutawala ulimi wako. Ni uwezo wa kutawala ulimi. Siri ya kuficha ni uwezo wa kutawala ulimi. Ulimi usiseme. Hata unasikia zungumza kidogo, usiseme, nyamaza kimya. Haleluya. Nyamaza kimya. Binti yangu umechumbiwa, usiseme seme, wengine ni wachawi. Alafu marafiki zako wengine ni wapagani, unapeleka siri kwa wapagani. Unapeleka taarifa zako kwa mama mpagani, jirani mpagani. Ana watoto karibia 9, hajaolewa hata mmoja. Unafikiri atakuombea? Atasema wallahi huyu lazima niinue kichwa chini miguu juu. Itunze. Maandiko yananiambia Yusufu alimchumbia nani? Alimchumbia Mariamu. Lakini maandiko yanasema kabla michakato, kama alivyosema braza mmoja hapa, michakato haijaendelea, akagundua kwamba Mariamu ana nini? Wasomaji wa Injili, Yusufu akagundua Mariamu ana nini? Biblia inasema akataka kumwacha. Kwa nini? Ili watu wengine wasijue. Umeona hiyo? Safi sana. Hakutaka kumwaibisha. Ndiyo kafanya kitu kibaya, ndiyo nini kazidiwa, lakini Biblia inasema alitaka kumwacha kwa siri, yaani amrudishe kwa utaratibu. Alafu amefuta namba zangu za simu. Kwa hiyo kama Mungu asingeingilia kati, Mariamu angeachwa, lakini Israeli nzima isingejua kwamba Mariamu aliachwa kwa sababu Yusufu alijua namna ya kutunza siri. Lakini ni Mungu akamtuma Gabriel akamwambia Yusufu aache utoto, hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwani wewe ungekubali? Sasa hivi ungekubali? Kwa sababu huna Mungu.
Yaani mchumba wako, sema tuseme ukweli, hata mimi mwenyewe yule Christina yule nikaambiwa ni mjamzito, yaani ningemlaani hata mara saba huku nimesimama juu ya stori. Haleluya. Lakini Yusufu anatufundisha kwamba alitunza siri. Tumshangilie Yusufu kwa jina la Yesu. Huyo mtu awe wewe sasa. Usimwaziri mke wako. Haleluya. Usimwaziri mume wako. Sasa mume wangu anakoroma jamani kama pikipiki usiku. Haleluya. Yaani akikoroma nikupe siri tu, mbane pua tu kidogo. Akishtuka wewe sema ni mali yake Bwana, ni mali yake. Anajua kumbe ni mke wangu anaimba pambio. Jamani, amen. Lakini usiende kuambia watu jamani, naombeni dawa mimi ya kukoroma. Kumbe mwenzio akikoroma ndo anasikia utamu. Kuna watu mabingwa kukoroma bwana, wanajua kuutumia usingizi vizuri wewe. Yaani kama vile pikipiki imekata exhaust. Haleluya. Namba tatu. Namba tatu ni nguvu ya kutunza siri za Mungu ndani ya moyo wako. Ni nguvu ya kutunza nini? Siri za Mungu. Unajua hata Mungu anataka tutunze siri zake. Haleluya. Katika hii ina maneno marefu, sijui kama tutaweza kuyadaka. Nimesema hivi, kuna wana maombi. Haleluya. Ni nguvu ya kutunza siri za Mungu ndani yako. Nimesema kuna mambo ambayo unapaswa kuwaambia wengine na kuna mambo hupaswi kuwaambia. Umeelewa hapo eh? Kuna mambo kweli unaweza ukawaambia wengine na kuna mambo hupaswi kuwaambia wengine, ni ya kwako. Nimesoma andiko mahali fulani, nasema kuna mambo mengine Mungu ameyaweka wazi kwa ajili yetu sisi na watoto wetu, lakini kuna mambo ni ya kwake tu Mungu ambayo sisi hatuwezi kuyafahamu. Siri za Mungu hatuwezi kuzifahamu. Sisi watumishi tunafahamu chache sana. Haleluya. Tena kwa rehema. Haleluya. Na hii imezungumza kwa wale wana maombi. Umeona hapa kuna watu mnapenda huduma sana ya kuombea, mnafanya vizuri kumsaidia mchungaji. Haleluya. Maana sehemu nyingine mapepo yakivuruga watu, mchungaji atakemea, atarudi nyumbani sauti imeisha, natoa ulimi tu. Lakini ukipata watu wanakusaidia, jambo zuri. Mungu awabariki sana. Sasa nyinyi ambao ni wana maombi au niseme waombezi, sijui waombaji. Haleluya. Mnapowaombea watu, kuna wengine, kuna yale mapepo wanasema vitu. Amen. Huwa anazungumza vitu. Yes, na nini, na nini. Sikiliza. Sikiliza tu. Sikiliza. Lakini yahifadhi. Mengine unaweza ukayachana nayo. Haleluya. Wala usitengeneze ushahidi. Amen. Nikasikia mwaka mmoja huduma moja hivi, sio za holiness. Mhubiri mmoja alikuwa anatafuta kiki. Kijana mmoja anasema sijui uwanja wa fisi, kipindi cha uwanja wa fisi, uwanja wa fisi, uwanja wa fisi, uwanja. Hebu shuhudia nini kimekutokea. Yule aliyeokoka anasema mimi nilikuwa shoga, mwanaume nilikuwa shoga. Nikasema huyu mchungaji vipi? Sasa mtu alikuwa ni shoga. Hii shoga si jina zuri, ni jina baya, ni tabia baya.
Unamchukua unampeleka kwenye redio kubwa inayosikilizwa karibia Tanzania nzima. Hapa na madada zake, ana mama yake. Unaona? Hakupaswa kabisa ampeleke redioni. Aya, shuhudia. Shuhudia, mimi nilikuwa changudoa. Sivurugi utaratibu hapa, mimi nazungumza tu kama mtumishi wa Mungu. Ulikuwa changudoa, mwambie mzee. Mzee hata tuna maadili tumefundishwa nazo. Atakuombea, tutasema kama alivyosema Yesu, nenda usitende dhambi tena, sija akakupata makubwa kuliko haya. Lakini hatuwezi kusema yule dada kahaba haweze kuja huku mbele ashuhudie. Sijui mnaelewa hiyo? Mnaona ilivyokuwa na ukakasi eh? Yule dada ambaye aliniambia ni kahaba anajiuza. Jamani, sasa vijana wataoa kweli? Kwa hiyo alikuwa kahaba, amekuja hapa ili Yesu amkarabati. Ungelikuta mimi sijakarabatiwa na Yesu, ulikuwa ukiniona hivi lazima ukimbie, lazima ukimbie. Haleluya, haleluya. Amekuja kahaba ili akarabatiwe na Mungu wa hapa Shiloh, awe binti mzuri, alafu aolewe sasa. Amen. Ni shoga, ni pepo liliingia ndani. Unajua pepo linaingia ndani ya mtu, alafu linaanza kumtumikisha kufanya mambo ya kipepo. Kwa hiyo anapokuja hapa, anakuja hapa akiwa ni mgonjwa. Kwa hiyo madhabahu inamfungua kwa jina la Yesu, inamfukuza yule pepo ambaye yuko ndani yake. Akishatoka sio pepo tena, sio kahaba tena, sio shoga tena, huyo ni mwana wa Mungu, ameoshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya! Kwa hiyo hapaswi kukumbushwa yale ya zamani. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari, maana nitafanya njia katikati ya jangwa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Sasa ukiwa na tabia ya kutoa siri, wewe mwana maombi, nguvu huwa inaondokaga. Mungu hawezi kukuambia tena. Sasa huyu anawaumbua na waaziri watu wangu. Mimi nimempelekea wakarabati wawe watu wazuri, awaonyeshe njia ya mbinguni. Yeye anabaki kuwatangaza tangaza. Kwa hiyo si sawa. Haleluya, haleluya. Mimi nasemaga shetani ana wivu. Sasa kwa bahati mbaya mimi nina sauti kuliko hata hiyo. Yaani mimi na sauti kama ya simba. Haleluya, Bwana apewe sifa. Namba 4 ni nguvu ya kuvumilia kwa kujizuia kutosema mambo ambayo upaswi kusema. Ni kama inajirudia, lakini andika hivyo hivyo. Ni nguvu ya kuvumilia, ni nguvu ya kuvumilia kwa kujizuia kutosema mambo ambayo upaswi kusema. Twende kwenye maandiko sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Maana kuna wengine ni mabingwa kukwazika. Umeme ukiisha kashakwazika. Nzi akitua kwenye pua kakwazika. Haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya 25. Mithali 25 mstari wa 2. Kitabu cha Mithali 25, 25, kitabu cha Mithali mstari wa 2. Oh yes. Ukipata soma tu mwanangu, tushiriki pamoja. Mithali 25 mstari wa 2. Mwanafunzi wa Yesu. Ehe. Hakuna msomaji, acha uvivu.
Tasoma.
Soma.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
Ni utukufu wa Mungu kuficha nini?
bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Asante, natosha. Kitabu kile watu wa kule nje ni kitabu cha Mithali sura ya 25 mstari ule wa pili. Neno la Bwana linasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Umeona? Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Lakini ile bii yake inasema bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Sasa sisi tunachukua ile ya kwanza. Haleluya. Ni utukufu wa Mungu kuficha, sio kuzungumza zungumza, kwa sababu yule unayezungumza, nimerudia kusema, hujui anatumiwa na shetani kiasi gani. Haleluya. Anatumiwa na shetani kiasi gani. Mama mmoja kule kwetu, haleluya, ni mwanandoa, ni mwana ndoa. Mungu amewasaidia. Mume wake ana kazi nzuri kabisa. Sasa alimpa kusimamia jengo, nyumba yao iko huko mjini Mbezi. Yule mama akaisimamia ile nyumba vizuri, maana mzee hatulia, anafanya kazi huku na huku. Mama alisimamia kuanzia msingi mpaka imewekwa umeme, imepauliwa, kila kitu safi, imekamilika. Mume wake aliporudi safarini alifurahi sana, akamwambia, yani namshukuru Mungu nimepata mke mzuri, na kupenda sana mke wangu, unanifaa mama watoto wangu, asante. Akaenda kumtafutia kagari kazuri, haleluya, kama zawadi akampa. Akamwambia, mke wangu, kagari haka ni zawadi, utembee tembee nako kidogo na wewe una enjoy. Akafurahi sana, mapenzi akawa mbashara kabisa. Sasa sema ehe, katembelewa na wifi yake. Wifi yake ametoka kijijini Mbwinde. Sisi tunasema kusulumu, yani Mbwinde kusulumu, yani kule ambapo kikaa mziki ni nyani tu. Wewe hujakaa Mbwinde wewe. Tuambie sisi, yani kule redio ni nyani. Haleluya. Haja kutembelea wifi yake mjini. Asifiwe Mwokozi. Amekuja kutembelea wifi, karibu wifi, haya utalala hapo nini na nini. Bila kuambiwa yule mwanandoa kaingia chumbani kwake, kachukua funguo ya nini? Ya gari, alafu anamlingishia wifi. Wifi anamwambia, hiyo ni nini bana? Hiyo rafuzi utajua tu. Eh bana, hiyo ni nini hiyo? Sijataja kabila la mtu jamani. Ni Makonde asemaga hivyo. Eh bana, hiyo ni nini? Ya. Ngo amekununulia gari. Hiyo rafuzi hiyo kabila isitaji. Ngo amekununulia gari. Chamani. Yaani baba yake nyumba yani bati limekuwa jekundu ni udongo mtupu. Hakununulia gari. Mmeshawajua eh? Na kama mpo hapa ninawapenda sana. Yaani anakula maharage yameungwa na mafuta ya mawezi. Si wa Makonde anaongea hivyo eh? Eh? Haise. Hapa kweli ndio tunaburaza. Akaingia kinyongo. Kaingia kinyongo. Fika kule. Kufika kule. Kaenda kwa wataalamu. Yule mtaalamu akamwambia lete jina lake. Yaani wacha wanavologa watumiaji jina lako, la babako na la babu yako.
Yaani wachawi wenyewe wanageuza jina lako, jina la mama yako na jina la bibi yako, kwa sababu wenyewe na sayansi yao kwamba huenda huyu mtoto kawa alibambikiwa baba, kwa hiyo wakimloga sija wakapoteza nguvu zao, lakini mama habambikiwi nini mtoto. Umenielewa? Kwa kifupi, akamloga, pelekea kifafa kikali, akianguka hapo ni muda masaa 3, masaa 4, shughuli zote anamaliza hapo chini. Kifafa kikamsumbua, peleka kwa daktari. Daktari akasema hichi kifafa hatujaelewa ni cha aina gani. Tumeuliza kwenye familia yako na watu wanaanguka kifafa, sema hamna. Kinampiga uzuri ukaondoka, amechubuka mama wa watu usoni. Daktari akasema kwa kifafa hiki tunampa masharti. Sharti la kwanza, asiendeshe nini? Unaona pepo alivyokuwa mbaya, asiendeshe gari. Sharti la pili, asikae jikoni. Sharti la tatu, akilala asishushe neti isije kamnyonga, na asitembee barabarani maeneo yenye maji, mito na nini. Kwa hiyo atulie tu sehemu moja. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Ashukuriwe Mwokozi Yesu. Ndugu wa yule mama, umenielewa vizuri eh? Wameokoka. Wakamuomba yule binti, shemeji, tunamuomba dada, tukae naye hata mwezi huu mmoja tukusaidie. Tunamuomba. Yule shemeji analia, mke wangu umefikwa na nini? Huyu jamani amenikuta mambo mazito. Kumbe ni dadake mwenyewe kabisa. Kafika kule kapindua mambo. Wakafunga na kuomba usiku, ni pambio na mikesha bila kuchoka, ni mikesha hapo nyumbani, ni mikesha. Tumishi njoo tusaidie, tumishi mbalimbali, nao wenyewe wakakesha muda. Siku ya siku moto uliwaka, saa ya ukombozi ikafika. Haleluya! Moto kawaka, funga kama funga nini, zungusha kinini, zungusha, anazunguka, kamata nini, leo utasema, leo utatoka. Wakamdhibiti vizuri. Walipomdhibiti wakasema mimi ni fulani. Mwanaume anasema nani? Kataja jina la dada yake, yani hilo pepo, mimi ni fulani, tumefanya hivi kwa sababu kanunuliwa gari na mume wake, baba na mama yake kijijini wanapata shida. Wale ndugu wakamwambia pepo, wewe tena ndio umejidhihirisha, tunaongeza moto mara 7. Haujui kaka yako anapewa nini, hujui. Usiingilie mapenzi ya watu. Wewe kula kisamvu huko kijijini, toka kwa jina la Yesu. Wakaanza kumkemea, tunaongeza moto na hii kifafa tunaitoa, tunairudisha kwako ikupige. Wakakemea, wakakemea. Mwanaume hana nguvu ya maombi, hasa wale wasomi wasomi. Wasomi wasomi hapendi kujishughulisha sana. Wasomi wasomi ukizungumza tuna shida maiki. Kuna wakati Mungu hataki kuingia mkono mfukoni, Mungu anataka uingie rohoni. Wasomi wasomi wapendi kuomba, wenyewe wanaombeaga kwenye kitanda na neto amechomeka. Rabashaki anaangalia mbu kikiribi ropoko shindara makuja, unamwona mbu kwenye ukuta unanyamaza, itakufika. Sisi wa Makonde tunasema patine sina kukodia. Yaani kijia kitakukuta. Hizo tu kwenye account kuna milioni 10 na gari yenyewe namba D. Hey. Kaa vizuri na Bwana, watu wa Mungu, mnipende bure. Haleluya. Haleluya. Wakakemea yule jamaa huyu, kwa kweli dada, miongoni marufuku asifike hapa nyumbani, kama ni hundugu hufe. Kwa nini kumuzuru mke wangu namna hii? Haya si maisha yetu bwana. Ha? Mama kapona, kafunguliwa.
Lakini nini kilimsababisha hahenye? Kutoa siri. Yeye ilibidi atulie tu. Yaani kuna vitu vingine wanangu, Bwana amekupa gari, sianze kumwagia mwagia watu maji njiani. Haleluya. Yaani Mungu amekupa gari, basi unamtembelea hata rafiki yako muuza miwa, unapaki kwenye meza ya miwa. Ndio maana Mungu wakati mwingine anashindwa kutupatia vitu. Yaani umepewa tu kasimu tu katachi yako, umetoka kwenye kiswaswali kila wakati. Mara unajitupia hivi unapiga makali, mara unatupa kwenye mtu. Mungu anasema huyu ni nini? Mara mtu anapiga nywele zake alivyozinyoosha nyekundu, alafu anaziweka kwenye Facebook. Tatizo ni nini? Talogwa. Haleluya, watu wa Mungu. Kilichomponza ni nini? Siri. Ya angetulia tu. Weka pembeni. Haleluya. Si ndio mama mchungaji? Yaani Mungu akikupa gari inakuja nzuri ya kwako. Nimeona ile kubwa ni ya baba, ukiendesha ile atasema huyu anaenda sokoni, anaenda wapi? Lakini mzee akikaa pale na koti asema yes, askofu mtarajiwa. Sasa kuna ya kwako inakuja. Haleluya. Ile mzee akikaa na koti, traffic akimwona pita pita pita. Lakini mama ukipita umetulia pale, tela imekaa kule nyuma. Sasa kuna ya kwako ile ndogo, ukikaa namna hii unapendeza namna hii. Haleluya. Lakini sasa usishuke kule Lihuli unapiga mikwala namna hii. Kuna sehemu moja inaitwa Pomondo. Unajua neno Pomonda? Nyinyi hamjui. Hawa kwao kuna eneo kule kunaitwa Pomonda. Kuna uchawi kweli kweli. Yaani kule ndio kwenye jeshi la wachawi Pomonda. Sasa mama, ukienda na mikwala yako pale, wazee wanakunywa ulanzi, unapiga piga breki. Unaweza ukajikuta huko Pomonda kule juu. Yaani ukifika paki tu hapo gari safi, habari za hapa. Unaongea ongea kinyasa kidogo nini na nini. Kwa utukufu wa Bwana. Kuna tenzi pale zinaimbwa kwenye gari vizuri. Haleluya. Watu wakisema, "Hey, umenunua gari?" Wewe mwambie ni kawaida tu, ni Yesu. Mtukuze Bwana. Sio nimetingisha kichwa changu nimekituliza. Nini? Ni akili kumiliki. Wewe sema tu ni kwa utukufu wa Bwana. Mungu amekupatia mtoto, nyinyi mliopata watoto, mtukuzeni Bwana. Haleluya. Watu waone mambo yanabadilika. Haleluya. Hata mimi na jambo langu ni siri, likipatikana mtaona tu siku nikija. Siwezi kuja na farasi wa chuma pikipiki wewe. Yaani pikipiki wakati wote uko attention. Mara ushushe miguu. Yaani huku chini sori zimeisha kufunga breki ya miguu. Sasa kuna jambo langu la siri ya mabilioni ya fedha. Likishuka hilo, siku nikija hapa, haleluya, nitakuja niwashuhudieni bado kidogo. Na uniombee kwa jina la Bwana. Haleluya. Ila simwambii na rafiki yangu hajui na simwambii. Nitamwambia likitokea, kwa sababu moyo wake nimeona hauna unafiki. Haleluya. Ni mtu mzuri. Amen. Tamwambia tu siku likitokea. Takuja na gari, sio namba A, kikata kona linalia, unavizia kona watu nini Gari unafanya kidogo tu, yaani gari unafanya, si ndio? Sasa gari unakata kona namna hydraulic imeisha, unawatishia watu, taki hiyo. Ile pikipiki itakuwa ya kuchotea maji tu nyumbani na kukatia majani ya ng'ombe. Ila kwa sasa hivi naiheshimu, isije kanitupa njiani. Ficha, mwambie mwenzio, jifunze kuficha mambo yako. Nimesema hivi, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Kama Yusufu angeficha siri ya ndoto yake alizoziota, asingepitia matatizo. Hiyo point inasema hivi, yani isome vizuri. Naona kuna watu wanalifuatilia ili somo. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi ule wa 11. 11. Kama Yusufu Angeficha siri ya ndoto alizokuwa anaota, huenda asingepata matatizo yaliyompata. Kiswahili safi kabisa. Kama Yusufu angeficha ndoto, huenda yasingempata matatizo yaliyompata. Wasomaji wa Biblia mnaelewa, si ndio? Ila naomba tukumbushane. Mtu mmoja tusomee vizuri.
Soma.
Soma baba.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto.
akawapa ndugu zake habari.
Sikiliza sasa. Pakanywa. Nini? Pakanywa. Rudie baba.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
anaacha kutulia, akawapa ndugu zake habari. Ehe.
nao wakazidi kumchukia.
Umesikia neno hilo? Tunafuatilia vizuri. Wakazidi. Endelea baba.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Mimi kaka zangu wamechoka, wengine wana viraka, wengine hali ni mbaya, wengine wamepigika. Anawaambia tafadhalini sikilizeni ndoto hii. Ehe.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
Tulikuwa shamba tukifunga miganda,
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama,
Na tazama, miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
miganda yenu ikanizunguka. Yaani mganda wake ukawa umesimama katikati, miganda ya wale kaka zake ikamzunguka, halafu ikainama.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Ehe. Unasikia maneno hayo?
Nawe utatutawala sisi?
Utatumiliki sisi Yusufu na utatutawala sisi Yusufu. Ehe.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Umesikia hiyo? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya nini? Ya ndoto. Kuna watu si wazuri ukiwashirikisha maono yako ya kazi. Kuna watu sio wazuri. Ndoto ni maono, haleluya, au ni mipango ambayo unaiona ambayo unatakiwa kwenda kuifanya. Haleluya. Yeye akawaambia, Mungu akumwambia awaambie ndugu zake. Yeye alipowaambia wakamchukia na wakampa maneno ya kumkatisha tamaa. Wanamwambia, wewe Yusufu, sisi tutakupigia saluti. Wakazidi kumchukia sana kwa maneno yake. Endelea babake.
Akaota ndoto nyingine,
Hata ndoto nyingine
akawaambia ndugu zake,
akamwambia, akawaambia ndugu zake, ehe,
akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
angalieni nimeota ndoto nyingine.
Natazama jua na mwezi na nyota 11
Hapo ndo alimaliza. Tazama jua na mwezi na nini na nyota 11 zina nini?
na nyota zikaniinamia.
Zikaniinamia.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Hey,
Baba yake akamkemea,
babake akamkemea akamwambiaje?
akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Yusufu, ni ndoto gani nzito uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamsudu, bali baba yake akahifadhi neno hili.
Ehe, akahifadhi moyo mpaka 11 imeisha. Baba alifanya nini? Kwa lugha nyingine alificha, si ndio? Haleluya. Mimi sijui unaota una ndoto gani. Haleluya. Mwingine unataka kusoma, umeanza kuweka ada yako taratibu, usomee programu fulani. Usizungumze zungumze ovyo. Haleluya. Kwa sababu shetani anajua ukiwini hiyo ndoto yako ikifanikiwa, kuna wengi watabarikiwa, kanisa litabarikiwa. Yaani shetani anajua ukiwa bilionea utamnunulia mchungaji wako gari. Haleluya. Mtafungua matawi. Hii Kigamboni ni ya kwenu, Mungu amewapa hii. Mpaka Kimbiji huko. Kufungua matawi, yaani Shiloh izae watoto. Haleluya. Sasa shetani anajua kwamba huyo akifanikiwa ataliinua kanisa, atainua kazi yangu, kazi ya Mungu wake, alafu kazi zangu zitaharibiwa. Anachofanya ni kukiharibu mapema. Kwa Hiyo yale aliyoyapata Yusufu, yule alikuwa ni shetani anajaribu kupambana na Yusufu ili aharibu ile ndoto aliyoiota. Ashukuriwe Mungu, mbeba maono afanye nini? Cha moto alikiona hakukiona. Yaani kuna vitu vingine Mungu anataka uingie kwenye mema kiulaini kabisa, lakini kwa sababu ya kusema sema unarukishwa kachura, mara sijui una uvimbe tumboni. Ni wakati mwingine hayo matatizo ni kwa sababu ya kusema sema pakanywa, kusema sema, mara mgongo unakataa, mara kiuno usijui nini, unaamka asubuhi shingo iko upande, unaamka nini ute umekutoka, yaani kuna magonjwa mengine usiku unabweka wewe kama mbwa, ukipambazuka saa 12 yanapotea. Kweli si kweli? Usiku wenzio wanakoroma kabisa, yani mpaka wanatoka mkono kwenye besela namna. Yaani kuna watu wanajua kulala usingizi mtamu mpaka wanatoka mkono kwenye besela namna hiyo. Yaani kama vile uko kwenye boti. Wewe ndo Yesu wangu. Yesu, unaamka unakunywa maji usiku. Na ukinywa maji mengi ndio safari za kwenda maliwatoni, yani shetani anakuchezeza. Wewe wanalala usiku, maana Biblia imeturuhusu kulala usingizi wa kitoto. Sijui kama ulisoma maandiko. Anasema mlale usingizi wa kitoto. Umeshamuona mtoto? Mtoto akilala unakuta yani kuna kijana wangu ule wa kiume yule anapolala mpaka ananichekesha wakati mwingine. Yaani kama anapiga sarakasi kwenye ukuta. Nasema dani jamani. Hiyo staili ya usingizi. Yaani watoto wanajua kuutumia usingizi. Mwingine unamkuta. Mwingine kaka na kidole kwa. Yaani usingizi anauboresha usingizi. Sasa wewe usingizi usiku unapaa. Jasho linakutoka usiku. Ongeza spidi ya feni, bado ngoma inakataa. Kemea mapepo, bado ngoma inakataa. Acha kuongea ongea. Yusufu alipitishwa kwenye hali mbaya. Yusufu anatengenezewa mchoro na shetani ili atembee, ili azini na mke wa waziri mkuu wa Misri. Lakini uzuri yule kijana alikuwa ameokoka, akakataa kuzini. Sasa wenzangu na mimi, kamwimbo fulani, ninapotaka mimi ni hapo tu, anaimbaga ndugu zangu watani, siwataji hapa. Mke wa waziri mkuu vijana, anakwambia tuzini. Kwa kweli huyu waziri kachoka, mawisi kihaya yamemmaliza. Sema shida yako kule Sambahani Mgoshi. Mgoshi wa kaya, sema mimi nina hea. Kuna mkunga hea. Uko haina shida. Unazini. Lakini jamaa alikuwa na ndoto, haleluya. Yule binti anambembeleza, njoo tuanguke kwenye zina, anasema wewe sitaki, nitamchafua, nitaharibu maono. Yaani kuzini, kufanya uasherati ni kuharibu maono yako. Haleluya. Akakataa, anatunza ndoto inamwacha. Anatoka hapo, haleluya. Ndugu zake wanapanga tumuue, mpaka wamebadilisha jina Bwana Ndoto. Mtu mmoja mwenye huruma kwenye baraka za Yakobo anaitwa Simba. Haleluya. Wakina Yuda anasema tusimuue, ni ndugu yetu, ni damu yetu, tumfiche kwenye mashimo, hao Waishmaeli wakipita tumuuze, tuchinje kondoo moja, tumwage damu kwenye nguo zake, halafu twende kwa baba yake tumwambie ameliwa na mdudu, ili tuamnusuru. Maana kaka zake wengi walipiga kura tumuue. Yaani kusema sema utapita kwenye hatari sana. Kusema sema unaweza ukachelewesha muujiza wako. Kusema sema unaweza ukafuta kabisa muujiza wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Umepata mjamzito mwanandoa bado miezi mitatu, basi kila mtu atajua na mimba. Nataka ukuaji. Ha? Vitu vizuri hamtaki. Unajua kuna mimba zingine wakina mama msipokuwa makini na kuwa mnamsikiliza shetani. Yaani unakuta mimba inakukataza vitu vizuri, nyama laini, dada, maini. Unataka kutapika. Nini? Ukikuta kokoto njiani unaokota unakula. Dada unaniangalia kwa makini. Unatafuna mkaa, kakacho. Kakacho. Alafu unakunywa na maji. Mkaa.
Unafundishaga kuna dalili zinazoonyesha kwamba unashambuliwa na nguvu za giza, ni pamoja na kutafuna mkaa na kuokota vitu vichafu naanza kula. Kuna wengine anatafuna kizibo cha peni kile mpaka kinaisha, anameza mate. Mwingine anakata kucha mpakani, kucha zinabakia huku kamesimama, tena anakata na meno, alafu anazitafuna na kula kucha. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Anasema akawaambia, tazameni, nimeota ndoto. Wakati tuko shamba tunafunga matita miganda ile, mganda wangu kaondoka ukasimama katikati, kazunguka pale. Ni Mungu alikuwa anasema na Yusufu kwamba Yusufu, umepata kibali mbele zangu, umepata neema mbele zangu, umepata na kupenda Yusufu, wewe ni mwaminifu. Sasa nataka nikakuinue, utengeneze historia kwenye ukoo wenu. Haleluya. Yusufu akazungumza, wakamsumbua, wakataka kumua. Baadaye anawaambia wote, sikiliza, nimeziona jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia. Hapo ndugu zake wakawa wamekasirika sana. Baba yake sio kwamba alimkemea kwa sababu ya ndoto mbaya. Yaani pale tafsiri ya Biblia nyingine inasema baba yake alishajua Mungu anakwenda kufanya nini kwa nani? Kwa Yusufu. Ndio maana yeye hakumwambia nenda pumbavu wewe. Alimwambia ni ndoto gani hii? Yaani mimi na mamako kabisa. Haleluya. Sisi tutakuja kukupigia saluti na ndugu zako. Isiwe shida. Akalihifadhi moyoni. Tuone kama limetokea. Lilitokea, alikutokea. Biblia inasema kukawa na njaa. Ndugu zake wanakwenda Misri kutafuta chakula. Wanamkuta Yusufu amechomokea kitambi, kimedondoka kabisa, kimefunika mkanda. Anawapigisha pigisha kwata pale, nyinyi mbona wezi nyinyi? Sisi sio wezi mheshimiwa. Hawamjui. Mimi naomba hizo siku zije kwako, yaani wale wanaokudharau wakushangaa. Haleluya. Hizo siku zije kwako. Amen. Yaani urudi kijijini kwenu, una ndinga, gari nzuri. Haleluya. Kuna mguu wa ng'ombe nyuma kule. So mama anakula milenda. Haleluya. Yaani unashuka hivi, mama mwenyewe anasema huyu ni mtoto wa nani? Anamwambia mama, wao umenenepa, uko vizuri. Haleluya. Wow. Mama mimi sijui yani. Ni wewe mbe anakuangalia alama zake, maana mama poteza alama. Ni wewe anakimbia na hata yeye anakukumbatia. Kwa nini anakukumbatia kwa shangwe? Anajua hapa mboga za majani zimekwenda likizo. Na mkate. Yaani mpelekeaga mamangu soda safari moja aliinywa siku 3. Isiishe. Oh, haleluya. Amekunywa nusu, anarudisha kizigo, mimi nacheka tu, anaenda anaweka. Akirudi akidondosha mzigo wa 10, anachukua tena anakunywa nusu. Kabla mama maliza, nitakununulia nyingine. Utamaliza hela, ngoja ninywe kidogo kidogo. Yaani anasikia raha. Sasa wewe unarudi kijijini, kuna masafreki anaitwa shangazi, madudu yenyewe anaitwa shangazi. Basi hilo shangazi kaja, jaza vitu vizuri. Unajaza magauni, zipu zimekatika, vitenge vimechoka, umeweka na kamwiko mle ndani, otipoti mfuniko haupo, unampelekea mama kijijini. Silana hiyo jamaa sema mbaya kabisa hiyo. Unampelekea babako kiatu kimeisha soli kama Mpemba muuza samaki, makoti yamechoka, mifungo havina, ndio unapeleka nyumbani. Kuanzia leo usipeleke kwa jina la Yesu. Shangazi kazi zito, umebeba sufuria zimetoboka kidogo, akaweka unga, mama hii itamfaa. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Yebo yebo, umembebea mama tena sio mpya, Ni za kwako, unampelekea nguo zimechakaa. Unataka baraka wewe? Shangazi kaja zito, unalitupa. Mama anasema mna mali, kuangalia ni suruali fly zimechomoka, baba atafunga na pigo. Kweli wewe unatakiwa urudi nyumbani, una sanduku kubwa kama spika lina matairi, unalivuta alafu unafanya na unalivuta, lina matairi unalivuta, sanduku linaanguka kwenye mawe. Haleluya, haleluya! Sanduku lina matairi, hapo advertise unamwachia bi mkubwa, unarudi hivi hivi. Haleluya! Sasa sijui ataweka miogo mle ndani, aliburuza, atajua mwenyewe, unamwachia. Mama anajisikia vizuri. Yaani kuna vitu vya kihistoria anasema, yaani mwanangu amekuja kutufanyia surprise. Mama anakwenda Jumapili, wengine mama zetu ni Waroma, anakwenda Jumapili, kamsalaba kananing'inia, kafunga kitambaa kipya. Wewe unampelekea mtandio, umechoka. Mungu akuinue. Lakini usiwe mtu wa maneno maneno, bado narudia. Jifunze kuficha. Kuna mwingine anakuambia biashara yako unafanya fanyaje? Wamjibu tu kwa kifupi, mwambie nenda Tandale, sijui huku vitu mnachukulia wapi vya jumla jumla. Nenda Kariakoo, ukifika mtaa wa Agre utakuta vifaa, nenda kaulize bei kule. Saa hii inalipa bwana, yaani nusu kwa nusu. Mungu atusaidie sana. Usipende kusema. Yusufu alipata misukosuko. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine. Karibia kumaliza. Wala usipate shida. Kama Samsoni angeficha siri yake asimwambie Delila, huenda Samsoni angeendelea kuwa msaada mkubwa kwa Waisraeli. Jamani, kweli si kweli? Lakini alipotoboa siri Samsoni, msaada uliishia hapo. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 19. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 19, mistari mingi.
Tasoma.
Soma baba.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia.
wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Yaani huyo mwanamke alikuwa anambembeleza ili atoboe nini? Siri. Asante.
Umenidhihaki mara hizi tatu,
Umenidhihaki mara hizi tatu.
wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Pepo lilikuwa linataka asili ya nguvu ya nani? Ya Samsoni. Yaani Samsoni atoboe siri, ile nguvu yake asili yake ni nini?
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake
Kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi
kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Samsoni, roho yake ikapata shida, ikadhikika hata kufa.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake,
Ndipo alipotoboa siri kwa lugha nyingine.
akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu,
Kamwambia nini? Wembe haujapita juu ya kichwa changu kamwe.
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
Siri ya pili, mimi ni mnadhiri wa Mungu.
tangu tumboni mwa mama yangu.
Yaani tokea tumboni. Kuna watu hapa ni matajiri tokea tumboni kwa mama yako, ila usitoboe siri.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka,
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitaondoka,
nami nitakuwa dhaifu,
nami nitakuwa dhaifu,
nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
nitakuwa kama wanadamu wenzangu, watu wa kawaida.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia
Kwa sababu Delila alikuwa ana mapepo, akajua sasa Samsoni amesema yote. Sema Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Hapa tusemaki Bwana asifiwe.
yote yaliyo moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti
Ndio. Akatuma mtu akaweka wakuu wa Filisti maadui, akisema
akisema, njooni huku mara hii tu,
njooni huku mara hii tu,
maana ameniambia yote yaliyo nayo.
maana ametoboa siri zote.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza Kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Ndio nguvu zake zikamtoka. Inatosha. Umeona hatari ya kusema sema? Umeona hatari ya kusema? Samsoni alipewa password kwamba asili ya nguvu zake ziko kwenye nini? Kwenye nywele. Na wewe asili ya nguvu yako iko kwenye wokovu. Vijana wangu, kale kabinti kalikochongoka pua kanako kufuatafuata pale dukani, kanatafuta asili ya nguvu yako. Siku kizini naye tu kwisha. Utaimba hapa wewe, utanena kwa lugha, tapiga miayo kama mbwa koko. Mabinti wao wakiangukaga kwenye zinaa wenyewe huwa wanaliaga. Tukimwona binti analia sana kwa huzuni, jua tayari watu washaharibu. Vijana utaona macho yamekauka kama mjusi kabana na mlango namna hii. Hawaombi. Ujue tayari anajikaza tu, sijikaze. Wala no kusumbua kwenye simu na chati chati nao usiku wale wanatafuta asili ya nguvu yako. Yaani unapozini tayari ushatoboa siri wewe. Nguvu yako inachukuliwa yote. Kama ni kusoma, wasomi wengi wameishia hapo. Kuna kidogo alikuwa anapiga hesabu ni balaa. Kijana wangu huyo. Alianguka kichwa chini miguu juu. Sasa hivi anasukuma mkokoteni Tazara pale. Mbao ngapi? Napeleka wapi? Nikasoma. Wanapiga hesabu balaa. Yaani hii madhabahu yote inaweza kuta hesabu hii moja. Anaimwaga huko, anaigeuza huko, analeta huko, analeta huko. Lakini zinaa, shetani alipokamata eneo la zinaa, kasukumiwa kabinti kazuri zuri keupe namna hiyo. Alivyoanguka tu, kumbe ule upako wa kusema ulikuwa ni wa kimungu, wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kakaa pembeni, jamaa 3 jumlisha 3 6, anaandika 9. Pumbavu. Samsoni password yake ilikuwa asili ya nguvu yake iko kwenye nini? Kwenye nywele. Cha pili anasema yeye ni mnaziri wa nani? Wa Mungu. Unajua mnaziri ni msemaji, kama hivi semaji la Yanga. Najua wapo. Kija hapa mnajifanya hamna timu, lakini huko zikicheza tarehe 25 tukiwavizia wengine hata kwenye ibada hawaji, wako kwenye mabati tu. Kama vile semaji la Simba au msemaji wa jeshi la polisi au msemaji wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Yaani si kila mtu ni msemaji. Kwa hiyo Mungu alimchagua msemaji wake huyu mmoja kwenye taifa la Israeli kipindi cha Waamuzi. Kwa hiyo yeye ndiye alipewa jukumu la kuibeba Israeli ambayo iko kwenye masumbufu, iko kwenye shida. Yoshua, Biblia inasema Musa alipokuwa kwenye utumishi wake, alimwandaa nani? Joshua. Lakini Joshua kwenye theolojia tunasema ni kiongozi mbaya. Yeye akumwandaa mtu. Akumwandaa mtu. Alipokufa Joshua hakukuwepo tena na mtu wa kusimama kuwatetea Waisraeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajikamatia watu. Ndio maana utakuta kina Yefta, wakina Gideon, kina Samson. Kwa hiyo wakati huu Samson alichaguliwa kuliongoza na kulilinda taifa la Israeli, lakini nguvu yake ni nywele. Alafu yeye alikuwa msemaji, kama alivyosema hapa mchungaji wetu Samuel kwamba ndani ya siku 21 lazima Kigamboni ijue ya kwamba yupo Yesu mahali hapa. Huyu ndio msemaji wa eneo hili. Haleluya! Mshikeni mkono muone mambo makubwa. Sasa Samsoni alichaguliwa awe msemaji wa nyakati hizi. Pepo likawa linamtafuta. Tatizo ni siri, sio chochote, siri. Yule mwanamke kahaba, siri. Aondoe nguvu ya Samsoni inayomtesa pepo. Nataka kusema kabla sijaendelea, mwambie mwenzio usitoboe siri. Yaani ukitoboa siri nguvu inaisha. Anachotafuta shetani kuondoa ile huduma ambayo ipo ndani. Waimbaji wengi leo historia yao imeharibika, tusiwataje majina kwa sababu mna mitandao mnafahamu, walikuwa wanatikisa wakiimba, tunasema Tanzania tuna waimbaji, Tanzania Tunajivunia waimbaji, lakini taarifa tunazozipokea kutoka kwao, wengi wameacha waume zao, wengi wameacha ndoa zao, si ndio? Wameacha ndoa zao. Unafikiri ni shetani? Jihadhari sana. Huduma inapoinuliwa, endelea kunyenyekea, piga magoti, acha kujiinua, endelea kumtukuza Bwana, endelea kumwambia Bwana, niongezee tena, Bwana nijaze tena, Bwana niinue tena, Bwana furika tena. Oroboshakata, shangilia Bwana kwa makofi mengi. Usijiinue. Wanangu wa kike, haleluya, msifanye hivyo, kwa sababu saikolojia inasema mwanamke akipata pesa yeye anawaza kuharibu nyumba, lakini mwanaume akipata mafanikio wanasema mke wangu amechoka, nimuongezee mwingine amsaidie, niongeze watoto. Yaani mwanaume akipata pesa anatamani awe na watoto wengi, wale vizuri, yani aongeze familia. Lakini sisi hatuongezi mke, marufuku. Kwa maana hivyo hivyo, hata kama ana makengezo ulimchagua mwenyewe. Haleluya. Hata kama anatembea na chapia ulimchagua mwenyewe. Haleluya. Alipotoboa akawaita maadui. Biblia inasema tunazungukwa na wingu kubwa la maadui mchana na usiku, hatulali. Mapepo anazunguka, wako tayari. Ukikosea tu wanaingia wanakumaliza. Wanakumaliza. Akawaita, hey, njooni. Wakaja na mshahara. Wakampa Delila. Delila akaweka kwenye pochi. Akamlaza kwenye magoti. Mwanaume akilazwa kwenye magoti anapata usingizi mzuri sana. Anasemaga tu, angalia suruali mfuko wa nyuma. Chukua mshahara wote, kalala kwenye magoti. Sijui pana nini mimi hai sijui. Sijui. Sijui ndio maandiko yanazungumza. Samsoni jitu kubwa, miraba minne baba, kifua kimetulia. Yuko kwenye magoti ya mwanamke. Mwanamke katulia tu, anakuna kuna nywele, nitoe mba. Nikune mba. Pake mafuta ya nazi. Nakupenda Delila. Kumbe kashakamatwa. Ananyanyua simu, njooni. Wakamkamata. Aliponyonyolewa zile nywele zote, akamkamata. Wakakaa. Akamwambia Samson, ujue pepo ni mnafiki na Mungu akutenge na watu manafiki. Haleluya. Kuna mama moja mpagani nilimfuata, anamforce binti yangu aolewe na kijana cha pombe, yani ndio anapewa hela amtongezea muhimu. Nikamwambia ukome kabisa, takulaani, acha kabisa hiyo. John, angalia Samson. Samson anajaribu kupiga knockout, nguvu hamna. Kila kikunja ngumi, kila kifanya hivi nyepesi, kapiga hewa. Samson akifanya usai, nguvu hamna. Nachezea zinaa. Samson akisema come on, naua mtu sasa, naua, nguvu hamna. Kaonekana ni mtu anaocheka. Wakamkamata kama panzi. Cha kwanza walimfanya nini? Toboa macho. Dhambi ni mbaya, usitoboe siri. Mwambie mwenzio usitoboe siri. Kamtoboa macho na chuma cha moto. Wakampa kazi ngumu kusaga ngano. Chini huko amefunga nyororo na chuma na liburuza. Samsoni imechoka. Wakifika wanamcheka cheka. Yaani ukitenda ukitoboa siri unadharauliwa. Sio kila mtu unamwambia, hata masuala ya magonjwa sio kila mtu unamwambia. Mwenza una uvimbe eneo fulani unanitesa. Ukitembea unasikia oi, unaona ulishamwambia una kauvimbe kando ya kalio. Hijazidi wewe. Haleluya. Sema. Umekumbana na wadunia HIV positive, sio kila mtu. Mwanzo unatumia madawa ya kulevya. Natumia madawa kusogeza siku ni siku tunasogeza. Marufuku usiseme. Unaruhusiwa kumwambia baba mchungaji, kumweka wazi, mchungaji bwana, mimi nimerukaruka huko, Amakodi unasema na marukunya, tumekuwa na marukunya huko, nimeokota magonjwa, nimeathirika mchungaji. Kwa hiyo hapa ni leo huku ukinijua kwamba mimi nina shida gani. Hawa wana huruma, yaani wanatamani tu kusema tu ngoja niwaue hao virusi. Hata kuombea utashangaa miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka nini, mambo yako yanaenda. Haleluya. Lakini sio kila mtu nimeathirika. Utashangaa ukimpa soda nusu hanywi, anaanza kukunyanyapaa. Ukimgusa namna hiyo anafuta. Ukiongea anakopesha mdomo kwamba virusi visije vikavuka kwako vikaja. Utanyanyapaliwa. Vitu vingine unakula siri. Haleluya. Huku na msihi Bwana kwamba Bwana umesema hakuna lisilowezekana kwako. Virusi na vinyamazisha kimya. Viliingia kwa sababu ya dhambi. Sasa mimi ni mtakatifu, imeandikwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Enyi virusi na wanyamazisha kimya, mtoke, sitakufa na virusi. Utashangaa mpaka unazeeka. Unajua virusi vina nini? Vinapigwa utando kwenye macho. Havili, yani baada ya kukutafuna vyenyewe sasa ndio vinatengenezwa, vinakuwa kinga yako sasa. Ndivyo Biblia inasema. Yaani maadui watakulinda baada ya kukuletea mabalaa, wao ndio watafanya kazi ya kukulinda. Yaani wachawi wakija kwako wakulinde. Bwana mkubwa Yesu apewe sifa. Lakini amina, Bwana Yesu mara nyingi aliwakataza watu wasiseme. Alifundisha pia kutunza siri. Tumalizie haya maandiko. Luka sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Yesu mwenyewe alijua kutunza siri, kutunza muujiza. Hata kama umetendewa muujiza, ni vizuri pia kutunza ule muujiza, usisemeseme ovyo. Haleluya. Nilikuwa na uvimbe, nimeombewa, umeyayuka, umeondoka. Yule pepo anasema, yule mchawi anasema, wameondoa, naenda kuutengeneza mkubwa zaidi. Ghafla unashangaa umerudi tena pale pale. Unaanza mchungaji muongo, sadaka. Kumbe wewe mwenyewe maneno maneno mengi. Wewe umetendea muujiza, ndio ushuhudia kwa Bwana hapa kwamba namshukuru Bwana. Alafu utaona hilo andiko linasema katoe sadaka kwa ajili ya uponyaji wako. Hilo andiko Yesu anamwelekeza huyo Bwana, anamwambia katoe sadaka kwa ajili ya uponyaji, lakini usimwambie mtu. Yaani Mungu anakutendea muujiza hapa, njoo utoe sadaka, shuhudia madhabahuni ili si wengine tupate kujengwa. Ukitoka hapo kaa kimya. Kaa. Saidie kusoma mrefu mwenzangu, pacha wangu. Nisomee pacha wangu. Yes, Luka sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14.
Biblia inasema, ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma.
Ndio. Mtu amejaa ukoma.
Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi,
Alipomwona Yesu alianguka kifudifudi. Wow.
akamwomba akisema,
Akamwomba Yesu akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Amen. Ehe.
Naye akaunyosha mkono wake
Yesu akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika.
akamgusa akisema, nataka, takasika.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, amen. Endelea baba.
Na mara ukoma wake ukamwondoka.
Mara ukoma wote ukamwondoka.
Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao.
Oh. Ndio. Ndio. Yes. Shangilie Bwana kwa makofi. Sasa ingekuwa watumishi wa siku hizi hawa mitume na manabii, huyu mwenye ukoma angetembezwa Tanzania nzima mpaka miguu ingepasuka magaga. Sasa sijui magaga mnajua, mimi nazungumza kinyumbani. Magaga mnajua? Sasa unaweza ukaingiza shilingi na unajua kwenye mguu. Sisi watu wa kijijini kwa unatembea pekupeku hapa na Temeke na chanika. Miguu inapasuka inakuwa na kipiga kwenye neti namna hii, neti inachanika. Yesu alipokuwa anatembea kwenye miji fulani, Biblia inasema ya kwamba akakutana na mtu mwenye ukoma. Yule mwenye ukoma alipotambua ni Yesu, akaenda pale akaanguka kifudifudi. Leo hatuna watu wanaomba maombi hayo.
Wengine wanaomba meka amechomekea, unajeki suruali yako kabisa, tumbo unaomba kibisho kabisa. Yesu naomba. Mwangalie mwamba ana shida, anaanguka kifudifudi kwenye miguu pale. Hayo maombi mazito sana. Haleluya. Ni maombi mazito. Yesu anashangaa, nini kijana? Anamwambia Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, akanyosha mkono, akamgusa, akamwambia nataka takasika. Na mimi leo mtumishi wa Bwana nataka takasika wewe kwa jina la Yesu. Kila maeneo utakasike, biashara zako zitakasike, ndoa yako itakasike, kazi yako itakasike, afya yako itakasike, mwili wako utakasike. Haleluya. Aliponyosha ule ukoma wote umeondoka. Jamaa ni sawa vizuri. Akamkataza, akamwambia nenda katoe sadaka. Hizo ni sadaka za shukrani madhabahuni. Haleluya. Katoe sadaka za shukrani madhabahuni, alafu usimwambie, yani wewe pita tu wakuone jamaa ukoma maisha. Haleluya. Yani kama mimi ningekuwa napita pita na kugusagusa kidogo, wewe ulikuwa unaninyanyasa, angalia ukoma hamna. Oh, haleluya. Haleluya. Lakini aliambiwa ya kwamba usiseme. Narudi kwenye point yangu sijatoka. Usiwe wa kusema sema kila kitu. Mwanao anapiga A, sasa mwanangu ni shenzi, mwanangu ana akili bwana, ana akili kama nani? Yaani mwanangu bwana, aise, ni hei tupu. Wewe huyo unaomwambia unacheza naye ile solo ni mchawi, ndio captain. Nini kitatokea? Mtoto anafanya vizuri, msogeze mbele za Bwana. Mwambie mtoto, unapiga hei, unaniletea hei. Chukua 50,000, katoe sadaka madhabahuni, kapige magoti pale, mtumishi wa Bwana akuombee, mfundishe. Sasa mama mmoja pale kwangu, mtoto kifungua mimba, kampeleka kwao Musoma. Kufika kule Musoma, sijui kuna dawa huwa ananyweshwa, sijui kadanganywa ile dawa, mtoto sijui anazaliwa sijui na madude gani huko, ananyweshwa ili ahariswe na dawa za kumzindika. Samani kama wapo wa Musoma. Kampeleka. Mimi nimesikia tu kajifungua na wiki moja. Taarifa za pili tena nasikia ameshapelekwa kijijini. Kufika kule kapewa zile dawa, tumbo limejaa, mtoto macho ya njano, tumbo la njano, mtoto tumbo lina mizizi. Katibiwa kienyeji, ngome imekataa. Yule binti akasema ni kweli tumekosea, acha turudi kwa mchungaji. Katoto kanaletwa kanisani, kana tumbo limejaa, kanafanya katoto kamechoka, nywele mishipa imenyanyuka. Nikasema huyu mtoto amefanya nini? Mlete. Nikamchukua nikamkumbatia. Pepo toka, magonjwa toka. Mtoto akafanya mara moja. Najua nini kilitoka? Alikuja mavi ananuka fungo, kasingiziwa. Ndio kawa ndio uponyaji wake. Mpaka sasa ni kakubwa, darasa la kwanza. Yule mama nilikuwa sijakumalizia. Ase hapo ndipo nilipojifunza, ukiunganishwa na madhabahu fulani usiitukane, usiichezee. Yaani yule mama alitoka pale anakula mwenyewe. Yaani ilifika tu wala sikusema wana maombi njoni. Mama, yaani kakakamaa white, kakakamaa namna hii. Kakakamaa. Uzuri wote umetoka. Mdomo uko pembeni namna hii. Anafanya namna hii. Macho haya yameingia ndani. Nikasikia huruma. Wachungaji tuna huruma. Mnatufanyaga mambo mabaya lakini tuna huruma, ndivyo tulichopewa. Nilifika nikaweka mkono nikasema, wewe pepo, acha mikono, acha mikono, acha kichwa, acha miguu, acha ni akajinyonga mimi, nikasikia kama mifupa inalia, kakatengenezwa mzima. Baadaye karudishwa kule nyuma, mdomo uko vizuri, jicho limekaa vizuri, mikono imekuwa laini. Akaanza kulia tu. Yaani sasa hivi Mwambie kwa habari ya ile madhabahu, hata mvua inyeshe. Kwa nyinyi mnaokimbiaga kimbiaga madhabahu, nyinyi mtarudishwa na fimbo ya mkanda. Haleluya. Yaani sasa hivi kanunua vitambaa pale madhabahuni vyote. Juzi kaleta maua sijawahi kuyaona kupamba madhabahu mazuri. Yaani mengine yako triangle yana rangi nzuri. Ameniambia mchungaji, pima carpet kama hii, zulia kama hii, ni futi ngapi hapo? Na mume wake ni mpagani, anasema nikikusikia umetoka kwa Manda pale, ugomvi wake ni mkubwa. Haleluya. Haleluya wakimbizi. Kuna wengine wakimbizi chotara. Akisikia kuna mafuta, tapakwa mafuta ya nguruwe hii. Kuna mafuta, kuna mafuta. Kuna nini? Mafuta ya upako. Mwisho utasikia kuna cement za upako, ukijengea nyumba mapepo hayaji. Unakimbia ujenzi. Haleluya. Umekasirika? Ngoja tumalizie. Nisomee Marko sura ile ya 5 mstari wa 38 hadi 43. Na kuonyesha Yesu alimwambia mwenye ukoma watu wasijue, tunza siri. Tafuta fedha yako nzuri, itunze, weka kwenye benki. So sasa namiliki milioni 7. Mashangazi watapiga simu, oh, binamu yako huku ana nini? Tuazime hela. Tulishatangazia una hela, tuna hela. Nina mihela, nina milioni, nina 700,000. Unawatangazia marafiki zako, shosti na 700,000. Baada anakuja kwa huruma, niazime 300,000 nitakurudishia baada ya mwezi. Ukimpa hairudi tena, mnaanza kugombana. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ninamwamuru anirudishie hela zangu. Umeomba hazijarudi. Na wengine mpo hapo. Umemwazima mtu hela kwa sababu ulimwambia unamiliki shilingi ngapi. Kakwambia nikopeshe, umemkopesha, hajarudisha mpaka leo. Unataka kumpiga laana, ngoma inakataa. Unabaki tu ninamwamuru anirudishie hela yangu kwa jina la Yesu. Wakati ndio ulisema. Mwezo ukashazitafuna. Usitoboe siri. Somee ndugu yangu. Mtumishi wa Bwana. 5:38 mpaka 43.
Biblia inasema wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Ndio. Akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu pale.
Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia?
Alipokwisha kuingia, nini? Mbona mnafanya ghasia kulia?
Kijana hakufa, bali amelala tu.
Kijana hakufa bali amelala tu.
Wakamcheka sana.
Watu wakamcheka Yesu.
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
Alipowatoa wale wenye kudharau na kumcheka nje,
akamtoa babaye yule kijana
akamchukua baba wa yule kijana na mama yake na wanafunzi waliokuwa pamoja naye.
na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani
Ndio.
alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana nakuambia inuka.
Ndio. Akamwambia Talita kumi. Ndio. Msichana nakwambia inuka.
Mara akasimama yule kijana
Yule kijana akasimama akatembea.
akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Alikuwa amekufa wewe.
Mara wakashangaa mshangao mkuu.
Wale waliokuwa wakimcheka Yesu wakashangaa mshangao mkuu.
Akawaonya sana mtu asijue ile habari.
Akawaonya sana Yesu, mtu asijue. Hiyo ndio point, kuweka mstari. Mtu asijue ile habari.
Akaamuru apewe chakula.
Ndio.
Amen.
Hapo vipi? Utaendelea kusema tena? Utaendelea kusema sema tena huyu? Yesu mwenyewe anatunza siri. Huyu binti alikuwa amekufa. Watu walikaa pale msibani wanajua tutakula wali maharage, tutakula nini, kuna tatu ndugu na mateja. Unapotokea msiba na mateja wanasogea karibu, wamepata hoteli yao ya bure. Kuna wengine wanaimba zaya halilikili na hapa nanipa msalaba, yaani kwamba wanajua kuna msosi baadaye. Sawa sawa. Yesu alipoingia akasema, mbona mnafanya ghasia? Unajua kuna majitu ukitembea nao yanakuletea fujo tu, usifanikiwe. Hayo mimi nilishawaambia wenzenu kule kwamba omba Mungu akupe watu sahihi.
Kwa hiyo wale waliokuwa msibani hawakuwa watu sahihi. Haleluya. Wao walikuwa wanaomboleza, wengine wanapiga maharage, wengine wanachangisha, wengine wanachanja kuni. Lakini alipofika mwanaume Yesu akawaambia, mna hizi zote mnazofanya ni nini? Ghasia, tokeni. Akamwambia mama wa marehemu, baba wa marehemu, wanafunzi wana maombi, twendeni. Wakafika wakamkuta binti amekufa amelala. Akamwambia Kiebrania, Talitha kumi, yaani kijana nakwambia inuka. Haleluya. Akainuka. Alipoinuka yule binti akasema, Bwana asifiwe mchungaji Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana akuinue. Haleluya. Bwana akuinue. Wale wanaokudharau washangae, wale wanaokucheka. Biblia inasema kuna watu walimcheka Yesu, lakini alipomfufua yule binti kule ndani akasema mpeni maji ya kunywa, akanywa. Haya, msimwambie mtu, kwa maana Yesu alitoka tu na mitume wake. Wale waliokuwa wanaomboleza pale walikuwa wanaendelea kucheka, anajifanya ufufuo na uzima, kiko wapi hichi? Ni baadaye wanamuona yule binti anatoka, jamani, vipi, mbona mnatia kelele nje? Mtu ambaye alikufa. Lakini pointi yangu, aliwaonya wasiseme. Haleluya. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, hapo mwisho kabisa. Nataka nimzungumzie mwanamke mmoja wa mfano, mwanamke mzuri, mwanamke safi, ambaye alifanya tendo la kuficha kitu cha thamani na kile kitu kikawa historia mpaka leo kizazi cha miisho ya nchi tunazungumza habari zake. Malizia msomaji wangu, pacha wangu, malizia.
Biblia inasema
Sikiliza vizuri.
mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Ndio. Kamzaa mwana.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Ndio. Weka mstari hapo.
Na alipokuwa
Twende taratibu. Haleluya. Nataka wanielewe watu wa Mungu. Yule binti alipopata mimba, alipomzaa mtoto, Biblia inasema alimficha
mitatu.
miezi mitatu. Nani huyo? Mtoto. Si ndio? Si ndio wasemaje Biblia? Alipomzaa yule mtoto alimficha miezi mitatu. Sasa mimi sijui mtoto wako unamkabidhi mama hajaokoka mpagani akulelee, atamfundisha nini? Atamfundisha uchawi. Ungo anaruka hivi, ungo ana nini? Nashangaa mtoto usiku halali. Wewe umelala usingizi na mume wako, mtoto anaimba nyimbo za ajabu tu usiku. Kwa jamani, mtoto huyu halali, hebu zima taa, uenda atalala. Ukizima anapiga kelele, mnawasha. Anaendelea kuimba. Asubuhi mnaenda kazini, mnamwachia bibi kizee, mmemtoa mbwinde huko. Huyu mama kamficha mtoto miezi mitatu. Endelea kusoma.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena,
Alipokuwa mkubwa hawezi kumficha tena,
akampatia kisafina cha manyasi,
akamtengenezea safina ya manyasi,
akakipaka sifa na rangi,
akakikata sifa na rami.
akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Ndio. Ndio.
Umbu lake mtoto akasimama mbali,
Dada yake mtoto akasimama mbali ya kile kisafina
ili ajue yatakayopata.
ili ajue atakalompata mdogo wake.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto.
Ndio.
Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kuleta.
Ndio. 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 Ndio.
Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Ndio.
Basi mulake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyo? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako.
Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha.
Ndio.
Mtoto akakua,